Ambayo inaitwa Keko B Rehimanji ina urefu wa kilomita 1.4. Barabara hii katika hiyo hela ambayo ya majimbo ambayo tumeletewa tumetengea shilingi milioni 105. Katika hiyo shilingi milioni 105 hapa kwenye eneo hili ambalo tumeingilia hapa tutafanya maboresho kwa kuongeza kifusi katika barabara hii, tutaichonga na kuongeza kifusi, pia tutaweka zege urefu wa mita 200 na kuboresha hiyo mifereji. Kwa ndo plani iliyopo. Vile vile sehemu ambazo ni korofi tutajaza kifusi ambacho ni changarawe na kushindilia vizuri barabara iweze kupitika kipindi chote.
Leo tumeamua kutembelea hii barabara inapoanza kule mwanzo, pita sokoni, pita shuleni, lakini pia tunakwenda katika zahanati. Barabara hii mlinituma kazi mkamwambie huko juu kwamba barabara hii haipitiki. Na kweli nimelia, nimesema, lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia amelisikia jambo hili na amenipa milioni 500 nije kutengeneza barabara hizi. Na katika kila kata. Na katika kata hii nimeona barabara hii hapa ifanyiwe kazi na mainjinia wako hapa, na wao kama mainjinia, kwa sababu tayari fedha ya hapa imeshatengwa ya kutengeneza barabara. Kwa hiyo nimuombe sasa aseme atatujengea kwa kiwango gani ambacho mimi nimekiomba, ili hata Mama Samia aone fedha ile tuliyoiomba kweli imefanya kazi. Engineer labda uongee alafu ataongea diwani.
Asante. Kwa jina naitwa Engineer Kubeja, yuko TARURA Manispaa ya Temeke. Kama mheshimiwa mbunge alivyosema hapo awali kwamba huko alipambania kutatua kero zetu za miundombinu ya barabara. Kwa hiyo akapata fungu la shilingi milioni 500 kwa jimbo la Temeke, ambao katika moja ya barabara ambazo mheshimiwa alipendelea kwamba alipenda zifanyiwe matengenezo ni hii hapa, kwa kuzingatia vipaumbele muhimu kwamba barabara hii inapita katika huduma muhimu kama kuna soko, vile vile kuna biashara ambazo zinaendelea hapa na kuna hospitali dispensary. Kwa hiyo waliona ni vyema tukaifanyia matengenezo. Kwa hiyo katika hii barabara kuna shilingi milioni 105 ambazo zimetengwa hapa, ambapo kwa barabara hii tulichopanga, ukiwa unaingia kutokea pale King Paris urefu wa mita 200 tutakiboresha hicho kipande kwa kuweka zege ili kusudi kiweze kupitika wakati wote. Sehemu hizi zilizobaki tutachonga, na sehemu ambazo ni korofi tutaweka kifusi na kushindilia. Vile vile tutaboresha mifereji ya maji ili kusudi yaweze kutiririsha maji ya mvua kwa urahisi na kusileta mafuriko kwenye makazi ya wananchi. Kwa hiyo hicho ndo tulichokipanga kukifanya kwa fedha hiyo ambayo imetengwa kwa kata hii kwa hii barabara husika.
Ndugu zangu Wanakeko oye! Ndugu zangu, mimi nichukue tu fursa hii kwa niaba yenu wote Wanakeko kumshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Dorothy Kilave, na pia tumshukuru rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kumuona yeye kama kwenye jimbo na hatimaye yeye kutuona sisi. Ana kata 13 ambayo anazifanyia mambo mbalimbali, na yeye akaona kwamba si kama ametupendelea sana, ila ameona kwamba kipindi hichi kipaumbele chake itakuwa kata ya Keko. Hiyo ni mara ya kwanza amepokea shilingi milioni hizo 500 kwa ajili ya kufanya maboresho, na naamini huku mbele atapokea zingine na ataendelea kufanya maendeleo pale ambapo huduma ya jamii inatakiwa kwa haraka sana. Niseme tu hiyo barabara inaanza viwandani pale kwa ambao sisi ambao ni wenyeji, inaanza viwandani, inakuja hapo, inapita kwenye soko yetu, inapita kwenye shule ya msingi ya Keko Mwanga, inakuja mpaka kanisa yetu ya Katoliki, na pia kuna misikiti mingine inazunguka hivyo inaenda kwenye zahanati. Kwa hiyo kwa ajili ya sisi Wanakeko nimwambie kabisa mbunge wetu kwamba ametuokoa sana, na ili jambo kwetu ni ya muhimu muhimu sana. Kwa hiyo mimi niseme tu tunaendelea kukushukuru mheshimiwa wangu na uendelee kutuona huku mbeleni. Asante sana.
Chang'ombe oye! Chang'ombe oye! Jamani, kama mbunge wenu wa jimbo la Temeke, tulikuja wiki mbili kadhaa zilizopita, tulipita huku kuangalia wapi ni sehemu korofi katika kata yetu. Ziko nyingi, lakini tuliamua kwamba tupite hapa Basra, mtaa wetu huu. Kama mlivyoona, wengi mmeniona kwenye mitandao wakati tunapigania barabara zetu si nzuri. Baada ya kulia kilio kile, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, rais wetu, aliona kweli kilio kile kinahitaji kufanyiwa kazi. Kwa hiyo alitupa sisi kama wabunge kila mmoja kwake milioni 500 za kuweza kutengeneza barabara ambazo zinaonekana kabisa kwamba zinahitaji matengenezo ya haraka. Katika milioni 500 tulizopewa, mojawapo ni Chang'ombe, nimeona kwamba tunastahili kuitengeneza na hii ni barabara yetu ya Basra. Kwa hiyo leo nimekuja hapa ili kuwaonyesha mainjinia tulipita nao, lakini sasa fedha ile imeshakuja iliyotengwa kwa milioni 500. Unajua nina kata nyingi, kwa hiyo na mega kidogo kidogo, na Chang'ombe tumemegewa kidogo. Kwa hiyo niko na mainjinia hapa, tutapita kwenye barabara hii na waweze kutuambia wataanza lini ujenzi huu na wataikarabati kwa namna gani. Wao ndio mainjinia. Fedha nimeomba, Mama Samia ametupatia. Na mimi nimesema leo wana Chang'ombe tuje tuongee hili ili tuone kwamba tunaendaje kufanya kazi hii. Lakini diwani wenu amekuwa akipiga kelele sana kwamba barabara hii ikitengenezwa anatamani kuwe na taa
Sana.
Bado anapiga makelele manispaa, lakini tumesema tuanze la barabara afu tukaangalie sasa jinsi gani ambavyo tutapitisha taa za hapa mabarabarani. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ninaomba tuelekee sasa na mainjinia tukaone jinsi gani watakavyoanza kutengeneza barabara hii.
Kama mheshimiwa alivyoeleza awali kwamba kulingana na miundombinu ya barabara kutokuwa mizuri, alipambana kule bungeni na hatimaye akaweza kupata fungu. Mheshimiwa Rais akatenga milioni 500 kwa ajili ya jimbo la Temeke. Katika hiyo milioni 500, moja ya barabara ambayo mheshimiwa pamoja na mheshimiwa diwani na kwa kushirikiana na sisi na mtendaji wa kata husika hii tulitembelea barabara na kuona barabara hii ina umuhimu wa kupewa kipaumbele, kwa sababu barabara hii kwanza inaunganisha na barabara kuu ya Mandela na inatuunganisha pamoja karibu na hivi viwanda vyetu vya hapa Chang'ombe, na inapita kwenye huduma muhimu kama Maraloni hapa. Kwa hiyo na vile vile pia inapita kwenye makazi ya wananchi. Kwa hiyo kwa pamoja tukaona barabara hii ipewe kipaumbele, barabara ya Basra, ambapo katika hiyo milioni 500 barabara hii imetengewa milioni 150. Kwa hiyo katika hiyo milioni 150 kuanzia pale Mandela Road tulichopanga tutajenga zege urefu wa mita 250 kuja kuelekea huku na kujenga mitaro ya maji pembeni. Vile vile sehemu ya barabara hii, barabara ina jumla ya urefu wa kilomita 1.18 ambapo barabara yote tutaichonga, sehemu korofi tutaweka changarawe, tutaishindilia ili iweze kupitika na iweze kutumika kwa mwaka mzima.
Asante. Kwa majina anaitwa Kevin Abiud Mhize, ni diwani wa kata hii ya Chang'ombe. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuongoza mama yangu mbunge wetu wa Temeke kwa kutupa kipaumbele wana Chang'ombe na hasa hasa watu wa Chang'ombe A na Chang'ombe B, kwa sababu barabara hii inawagusa kabisa moja kwa moja watu wa Chang'ombe A na Chang'ombe B. Kwa hiyo ni ombi langu nirudi tena kwa wananchi wangu kwamba sisi tuwe waangalizi wa miundombinu hii inayofanywa hapa kata yetu ya Chang'ombe. Naomba sisi ndio tuwe watunzaji, sio tena ianze kutokea mama ntilia na kuja na mwaga maji yenye mafuta, kwa sababu barabara na mambo ya mafuta mafuta havielewani. Kwa hiyo tuwe watunzaji wazuri wa hii barabara. Mama, ni kuombe Mungu akubariki sana kwenye hili kwa kutuona sisi, manake vile vile unaacha legacy kwenye kata yetu ya Chang'ombe. Na Mungu akikujalia siku nyingine ije hata lami hapa kabisa moja kwa moja. Au wananchi wangu mnasemaje jamani? Na mama, naomba uzidi kuiangalia vizuri tena Chang'ombe. Tuna mahitaji mengi, kuna shule yetu ya sekondari tumelipa muda mrefu sana fidia, lakini mpaka leo Bado mambo yanasuasua mama, naomba ili pia nikukabidhi mimi diwani wako uende nalo bungeni ukalisemee vizuri kwa waziri wetu wa TAMISEMI, na sisi kilio chetu kisikike, watoto wetu waache kwenda Keko, wao wanasoma hapa hapa shule yetu ya sekondari. Tuna eneo zuri, na kama ingekuwa inakupendeza basi hata twende pale ukapaone, iwe jambo zuri zaidi. Zaidi ya hayo mimi sina mengi zaidi ya kushukuru sana Mheshimiwa mbunge na ofisi ya TARURA kwa kuendelea kushirikiana vizuri na diwani wenu wa kata ya Chang'ombe. Asanteni sana.
Sisi tunamsifu mbunge wetu kwanza leo kurudi kukaa na sisi sehemu kama hii. Wabunge wote tunawachagua wanaishia Magurumbasi, hawaji Keko Mwanga. Kutokana na hali yetu jinsi ilivyo, tunaonekana Keko Mwanga tumekwisha sisi huku, wachovu, barabara mbovu, kuna vibaka kwenye kupiga kura, lakini hawajui vibaka. Panakuja vizuri, ngoja kwanza inaniziba. Kwenye kupiga kura hawajui vibaka. Tunawachagua sisi, hatulali, tunahangaika. Diwani kama ananiona kwenye kampeni zake huko tunadundika nini, lakini hawaji. Ila sasa hivi tunamshukuru mbunge wetu kwa pamoja na sisi, tunamwombea Mungu amalize na achaguliwe tena kwa vishindo kabisa, tutamchagua. Hasiwe na wasiwasi. Tunaomba tu barabara tutengenezee, atuwekee matuta, tuna watoto wetu wasiokopo hawaelewi, wakipita na pikipiki, tunaomba iwe hivyo. Mwenyezi Mungu akuwezeshe. Sina jengine.
Mimi naitwa Sina Hatibu, ni mkazi wa mtaa wa Chang'ombe. Mimi namshukuru kwa kufika kwake Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani kwa kuweza kututatulia ili tatizo la barabara. Kwa kweli ili tatizo la barabara kwetu limekuwa ni mtihani mkubwa. Tunapata shida, barabara chafu, barabara zina mabonde, zinajaa maji. Kwa kweli maji yakishajaa kwenye mabarabara yanaingia katika majumba ya watu. Mimi mwenyewe binafsi pale nyumbani kwangu maji ndani yanatoka barabarani yanajaa maji haya. Kwa hiyo vitanda vinakuwa juu ya mawe. Kwa hiyo hatuna vitu vizuri ndani wala hatuna vitu vya nani. Yaani ndani mwetu mnajaa maji. Kwa kweli ujio huu wa mbunge namshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa kama itaweza kututatulia tatizo letu japo kidogo. Kwa hiyo mimi nashukuru na nashukuru sana, na hawa mainjinia waifanye kazi ya haraka ili na sisi tunusulike na ili balaa la maji.
Kwa jina naitwa Kasim Haidari Mumbi, ni mkazi wa mtaa huu. Leo tumeona ujio wa Mheshimiwa mbunge Mama Anna Kilavi, mama yetu mpendwa. Tunashukuru Mungu, kilio chetu kimesikika na mama amekuja na injinia na tumegewa uhakika wa barabara, na barabara nahisi itamalizika kwa wakati, kwa sababu hili swala tuling'ang'ania kwa muda mrefu sana. Namshukuru mbunge wetu, mama yetu amesikia kilio chetu na bungeni amelisemea hili swala, na leo ahadi naona inatekelezeka. Namshukuru sana, namshukuru na rais wetu Mama Samia Suluhu. Tuko yani, naona yuko pamoja na vijana, kwa sababu hii barabara ilikuwa inatusumbua sana. Leo kwa kudhihirisha mama yupo, injinia yupo, ujio huu nilouona, basi namshukuru Mungu hii barabara itaisha kwa wakati. Mungu awasaidie, awape moyo mwema. Namshukuru sana mamangu, yani amweze kumwezesha apate nguvu na afya. Na Mama Samia Suluhu ni rais wa kweli, tena rais tunamtegemea, mama asiyetupa vijana, mama anayejali vijana. Namshukuru sana.
Kwa jina naitwa Mgeni Hamisi Ramadhani, ni mkazi wa mtaa wa Chang'ombe B. Kwanza mimi nimeshukuru sana ujio wa mheshimiwa mbunge pamoja na diwani, na najua anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kutembelea katika kata zake na jimbo lake hususani. Nimeridhika sana kuja kuona kwamba anapitia kutaka kujua wakazi wake wanaishi vipi na kuja kupokea kero ili kuondoka nazo kuzipeleka bungeni kuzidi kuendelea kutusaidia sisi wakazi wa kata ya Chang'ombe hususan mtaa wa Chang'ombe na B. Kero zetu kubwa sisi ni swala la barabara, na ameshatueleza kwamba kaja na injinia tumemuona kwa ajili ya kutengeneza barabara. Mtaro ni kero kubwa sana kwetu, pia tumemuonesha na tunajua amelipokea na atalifanyia kazi. Napenda sana ushirikiano wake na utendaji wake wa kazi. Najua hili swala ataondoka nalo pia kuondoka nalo bungeni ili kwenda kuongezewa nguvu ya kifedha kuja kuendelea katika kuendeleza kata yake ya Chang'ombe. Mimi namuombea kila laheri kwa utendaji wake wa kazi na ufuatiliaji, manake utendaji usitume, shuka mwenyewe. Kwa hiyo yeye na diwani wameshuka na injinia amekuja, tumewaona katika kuwezidi kuendeleza kukarabati kata ya Chang'ombe hususan mtaa wa Chang'ombe A na B. Mimi sina mengi ya kuongea, nampongeza sana, namshukuru sana.